Ya siku ya mtoto wa Afrika yaliyoadhimishwa na shirika la Action Aid, ambapo kwa mwaka huu yamefanyika katika kata ya Kijota. Maadhimisho haya yanalenga kukumbuka nafasi ya mtoto katika jamii, kulinda haki za mtoto huku ukipingwa ukatili kwa watoto. Mwezeshaji kutoka Action Aid aliweza kutoa dira na mwelekeo na maana dhahiri ya siku ya leo.
Lengo kuu katika siku ya leo ni kujifunza, ni kuelimishana kuhusiana na masuala ya mtoto, kwa habari ya haki za mtoto, hasa masuala ya ukatili wa kijinsia kutokana na mporomoko wa maadili katika jamii, si ndio jamani? Kwa hiyo hii nafasi inatupa kujumuika kwa pamoja kama jamii, kama shirika, kama wadau na serikali kwa ujumla, kuweza kupeana elimu kuhusiana na haki za mtoto, hasa kwenye eneo la elimu, ikizingatia kwamba siku ya leo tunakumbuka watoto ambao walikufa miaka kadhaa iliyopita wakitetea haki ya elimu huko Afrika Kusini. Kauli mbiu ya leo inatukumbusha swala la elimu iwe jumuishi kwa watoto wote. Maanake kwamba watoto wote wana haki ya kupata elimu, haijalishi hali yake ikoje, si ndio? Kwamba ili watoto wawe salama lazima maadili yawe vizuri, kuanzia ngazi ya familia mpaka kwenye jamii kwa ujumla. Shuleni tu, hata nyumbani, wazazi mna nafasi ya kuwafundisha. Stadi za kazi inahusiana na masuala ambayo mtoto anaweza akafanya kama kulima, labda kupika, labda michezo, kwa sababu kila mtoto ana talenti yake. Kwa hiyo kama mzazi ukipata nafasi ya kuona kile ambacho mtoto anacho, una uwezo wa kukipalilia na akafika mbali, si ndio? Ukikaa vizuri na mtoto, kuna vitu ambavyo anavipitia vigumu, anaweza akakueleza mpaka ukashangaa, si ndio? Na tumekutana na vitu vingi, unaweza kukuta mzazi mtoto anafanyia ulawiti, lakini mzazi anakaa naye na hajui. Ni kwa sababu gani? Hakuna ule ushirikiano.
Viongozi wa asasi isiyo ya kiserikali ya Sapawa, ambao pia wanasimamiwa na Action Aid, wamezungumza namna wanavyopambana kulinda haki za mtoto na kupinga ukatili kwa mtoto.
Tunashirikiana na idara ya maendeleo ya jamii kuhakikisha ulinzi wa mtoto wa kike na wa kiume unapatikana, kuhakikisha wanapata haki zao za msingi hasa katika elimu, afya, malazi, mavazi kwa ujumla, ili mwisho wa siku watoto waweze kufikia ndoto zao. Wito wetu kama SAPAWA ni kuunganisha cheni moja kuhakikisha ulinzi wa watoto unakuwepo kuanzia nyumbani mpaka mashuleni. Kwa wanafunzi wenyewe tumeanzisha Vunja Ukimya kampeni. Kama umeongea na mtoto kinagaubaga, nadhani yote atayamudu, atajikontrol, atatimiza ndoto zake na atafaulu vizuri, atakuwa kiongozi bora.
Kutoa elimu hasa kwa vilabu vya mashuleni. Tumeanza kwenda kuwatembelea watoto katika mashule mbalimbali, lakini watoto hawa wamekuwa wazi wakati wanapofanyiwa vitendo vya ukatili. Tuwajengee watoto mazingira. Na wewe kama mama ukiwa unamficha mtoto kila kitu, lazima mtoto abadili tabia. Akikuomba kitu, hasa sisi akina mama, mtoto anaomba kitu akanunue hata soksi, namwambia hamna hela, na wakati hela anaziona. Kwa hiyo yule mtoto utamtengenezea mazingira ya wizi. Kwa hiyo sisi kama wazazi tutafute mbinu mpya za kuishi na watoto wetu. Na watoto ni waombe muwe wasikivu, msiwe wadokozi. Mtoto mdokozi siku zote hatakuwa na maisha mazuri, mwisho utakuja kuwa mwizi au jambazi.
Afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya Singida aliweza kueleza namna wanavyopambana kulinda haki za mtoto na kupinga ukatili.
Lakini pia tunaendelea na kuimarisha mabaraza ya watoto kwenye ngazi za vijiji, kata pamoja na halmashauri ili watoto wenyewe wapate nafasi ya kupaza sauti na kutoa taarifa pale ambapo wanaona vitendo vya ukatili vinatokea. Tuna clubs za watoto mashuleni ambazo hizo klabu pia tunazipatia mafunzo ya kutoa taarifa, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa kwa watendaji wa vijiji, Kutoa taarifa polisi, kutoa taarifa kwenye viti wa vijiji, kutoa taarifa kwa walimu ambao wanawaamini mashuleni, lakini pia kutoa taarifa kupitia simu namba 116 ambayo ni simu ya huduma kwa mtoto, na simu hii inapatikana kwa siku 7 za wiki, masaa 24, na inapigwa bure kabisa. Lakini tumekuwa pia tukishirikiana vizuri sana na wenzetu wa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunapata zile hatua zote kama ambavyo sheria ya mtoto inataka. Kwa hiyo kama jamii pia na wadau mbalimbali ambao tuko hapa tunatakiwa kupata fursa hii na elimu hii ili kuhakikisha kwamba tunaendelea na ulinzi wa mtoto. Huo ndio ulinzi wa mtoto. Ulinzi wa mtoto ni kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo mtoto taratibu zake za kisheria na haki zake kama mtoto tunazilinda.
Na mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Singida aliweza kueleza namna ambavyo wanapinga vikali matukio ya ukatili kwa mtoto na jinsi ya kuepukana navyo.
Singida imekuwa na wimbi kubwa la watoto kwenda kufanya kazi za ndani kama wazazi. Yaani watoto wanakuwa ni walezi wa watoto wenzao. Na tumeenda mbele zaidi kutoa elimu hiyo kwa wanafunzi muda baada ya muda wa masomo. Tumekuwa tukiomba angalau dakika 20 au nusu saa kukutana na wanafunzi na kuweza kuongea nao na kuweza kutoa dukuduku lao. Mmekuwa mkitumia majivu na mmekuwa mkitumia Vicks kuwakeketa watoto, na hii ni hatari sana na ni ukatili, na ni ukatili ambao umetukuka, ni ukatili ambao ni haramu zaidi ya haramu.
Kamati ya ulinzi na usalama katika halmashauri ya wilaya ya Singida wameeleza namna wanavyolinda haki za mtoto.
Sisi kama jeshi la polisi kwa upande wa watoto, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha watoto wanatimiza malengo yao kwa kusimamia sheria ya mtoto iliyotungwa na Bunge ya mwaka 2009. Kwa sheria ya mtoto inataka mzazi ulazimike kuhakikisha mtoto anapata malezi bora. Mtoto anayo haki ya kuishi bila kubaguliwa. Awe mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, albino, anayo haki ya msingi ya kupata elimu yake bila kubaguliwa. Kwa niombe sana wazazi, tushirikiane, tuendelee kuwalea watoto wetu kwenye misingi iliyo bora.
Idara ya elimu pia katika halmashauri ya wilaya ya Singida wameeleza namna wanavyofanya kulinda haki za mtoto na kupinga ukatili.
Moja, kuna jambo tunaita shule salama. Utaratibu wa shule salama ni utaratibu ulioanzishwa na serikali kuhakikisha kwamba watoto kwenye ngazi ya shule wanakuwa salama, pia wanapotoka nyumbani kuelekea shuleni na wanaporudi wanakuwa salama. Katika shule za sekondari 26 tulizonazo za serikali, tayari shule 13 zimepewa mafunzo namna ya kusaidia watoto, namna ya kuwalea na namna ya kuwasikiliza changamoto zao hasa zinazotokana na unyanyasaji. Ili nia na lengo ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanafika salama kwenye safari yao ya kupata elimu na hatimaye wakawa viongozi wa kesho kwa ngazi mbalimbali, ambao ndio matarajio makubwa ya serikali.
Yametengenezwa madawati, yani kwa maana ya dawati la watoto la jinsia, lakini pia kuna sanduku la maoni, na yote hayo yameweka ili mtoto aweze kufikisha changamoto anazokabiliana nazo katika mazingira yoyote yale, kwa maana ya nyumbani, njiani na anapokuwa shule. Kuna swala zima la kiroho. Watoto hawa ukimshirikisha katika swala zima la kiroho, kwa maana ya kanisani, msikitini, ukamfanya ndani ya akili yake, fahamu zake, amjue Mungu, amwogope Mungu, ataweza kupambana na changamoto zote anazokabiliana nazo kwa urahisi, kwa sababu anamjua Mungu.
Wazazi wenzangu, tuchukue jukumu kubwa la kuwalinda watoto wetu. Ulinzi wa watoto wetu uko mikononi mwetu na usalama wao. Tuchukue hatua za kimsingi kuhakikisha watoto wetu wako salama na wanaendelea kupata elimu vizuri vizuri sana. Changamoto kubwa inayosababisha pia unyanyasaji wa hao watoto kutokushirikiana wazazi na vyombo vya dola. Na hili naomba niliseme, swala hili limeleta matatizo makubwa, lia shida sisi kama viongozi na wasimamia sheria linawapa shida. Hii habari ya kusema tunapiga kimya sio nzuri, tunaendelea kuwanyanyasa watoto. Tuchukue hatua na sisi kama viongozi Tutaendelea kuchukua hatua kwa ajili ya kutokomeza hili swala ili angalau watoto wetu wawe na amani na furaha na upendo. La msingi ni kufuatilia nyenendo pia za watoto wetu.
Na jukwaa la vijana katika halmashauri ya wilaya ya Singida wameeleza pia namna wanaomba halmashauri ya wilaya ya Singida kuweza kushiriki katika utoaji wa elimu ya haki na kupinga ukatili kwa watoto.
Ombi langu kwa serikali au halmashauri ya wilaya ya Singida wajaribu kutenga fungu ambalo litakuwa linawezesha hizi shughuli ziweze kufanyika ili kusudi elimu iweze kuwa mwendelezo, tuweze kukabiliana na matatizo yanayowakabili watoto ili baadaye tuwe na kizazi kilicho chema na chenye maadili pamoja na vijana wachapakazi.
Jukumu la kila mwanajamii kulinda haki za mtoto na kuleta ustawi katika jamii zetu.